Kwa majina ni Eyawa. Nimeona kuna maneno inatembea kwa ground kwa Wakenya. Wakenya wanasema ati yo Kasongo inafaa aende aimpeachiwe. Mimi kama mtu wa one terms, one of the strongest supporters wa one term, nasema hiyo motion iko sawa kabisa. Hatuwezi ruhusu mtu ambaye alichaguliwa na Wakenya kusaliti Wakenya. Ukiangalia sahii Kasongo amechafua serikali yake. Siku hizi mpaka Wakenya hawafanyi shughuli zao, wanataka kuona leo huu mtu wa uongo, huu jamaa one term leo ameleta uongo gani latest? Ni nini leo amefanya mbaya? Ni nani leo amedanganya? Ni nani leo ametumia vibaya? So unaona sahii Wakenya wamechoka na majority wanasema one term. So kama Wakenya wanasema huu jamaa aende na yeye ni one term, mimi ni nani nipinge? So Kasongo waliokuchagua ndo wamekukataa. Pole wewe, sahii unakaa kama laana hapa Kenya. Wakenya wamekukataa, so uende tu uimpeachiwe kabisa. Nimeona hadi maneno ya corona kwanza, hii ndio imechangia Wakenya wamejam sasa na wewe, hii Ebola. Wengine wanasema ati yo Ebola ilikuwa wakati Uhuru, mara Uhuru ndo alisign deal. Hiyo hatukatai, wakati wa Uhuru ilipita, lakini sahii nani ndo komanda? Si sahii Kasongo ni yeye ndo kusema, na before hizo maneno ya quarantine iletwe Kenya, sienda atasign deal na Wakenya wamekasirika, wataki Ebola Kenya, lakini Kasongo na CS wa Minister of Health Aden Duale najua washapewa pesa au wanajali tu pesa, wajali kuhusu afya ya Wakenya, na ndo kwa maana Ebola au quarantine ishaanza kujengwa Kenya, imebaki sawa wagonjwa ndo tutupiwe huku. So Wakenya, Kasongo aende akiendanga, na akienda aende akiendanga jela. Hatutakubali mtu mmoja alete Ebola hapa Kenya kumaliza watu 54 million. Heri huo mmoja aende akiendanga kabisa, tubaki nao 54 million waokolewe. Kama unaongoza watu na watu wamekukataa, senior time inafaa step down, kwa sababu hukujichagua Kasongo, hukujichagua hiyo hadi wewe unajua. Even though kura za watu za mlima ndio ilikuweka hapo, lakini hukuchaguliwa na mtu wa mlima moja, walikuwa across Kenya na hizi kabila zingine. So wewe umekataliwa binguni, hata hapa umekataliliwa, kule kwingine pia kwa moto naona pia ukikataliliwa. Wewe umekuwa ni kama una manufaa kwa Wakenya, so uende ukiendanga. Mi siwezi kusupport kwa sababu hadi nikikutetea ground itakuwa mbaya kwangu. Kitu wenye Wakenya wamekataa ndio kitu inapaswa kufuatwa, kwa sababu hao ndio wapiga kura. Alafu hii maneno ya pili ya rally ya timu Linda Mwananchi na ODM, kama we ni mtu leo ulikuwa kwa media unaangalia maneno vizuri, hii timu Linda Ground wamelipa watu, walikuwa wanalipa watu kwa kuhudhuria rallies zao. Ndio kwa maana unaona leo timu Linda Mwananchi kumekuwa na competition ya umati. Timu Linda Ground imeshinda timu Linda Mwananchi kwa umati, kwa sababu wale majamaa wanatoa pesa, na hiyo ndio imeharibu uongozi hapa Kenya. Viongozi wakishajua wajafanya kazi, sasa wanaenda wanajua Wakenya wako njaa, kila Mkenya anapewa 200, anapewa 50 bob na uhudhurie hizo gatherings zao. Kwa hivyo hiyo rally ya Linda Ground si original, ile ni fake. In fact hiyo naweza sema ni kama AI hivi, sio kama timu Linda Mwananchi, ile ni natural, ni solid. Watu wanajileta wenyewe kwa sababu wanapenda hao vijana ambao wanatoka kwa timu Linda Mwananchi na sera yao mzuri, si kama hii pande ya wazee au watu wa power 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 na hadi power yenye mko nayo hakuna kenye mnatusaidia nayo. Kwendeni huko na hiyo power yenyu, endeleeni kulipa watu. Unajua kujaza watu kwa rally manishi utapigiwa kura. Kuna kufuatwa na group, kuna kufuatwa na mbogi na kuna kupigiwa kura. Hizo ni vitu hamupasi kusahau. Unaweza ona uko na umati watu wengi, lakini ikifika masaa za kupiga kura haupigiwi kura. That's why nimeona hadi kuna Wakenya wanasema pesa yenyu tutakula, manguo zenyu zitavaliwa, chakula watu watachukua, lakini pale kwa debe wanajua nani wanachagua. Hiyo ndo kitu mzuri na Wakenya. Sahii watu wamekuwa werevu, hatutabebewa akili. So akina Oburu na hiyo Linda Ground yako, naona leo mutakuwa mmefurahia sana ati mumekamata ground, ati Wakenya wameamua ni two term. Hakuna kitu kama hiyo.
Wakenya ni venye tu wako tu njaa kidogo, wakishashiba wanajua nani wa kupea kura. Na hata mkijaribu hiyo method ya pesa 2027 haita work, kwa sababu watu wamechoka na watu wamekasirika, watu wanataka uongozi bora. Wamesha notice hiyo pesa kidogo yenye unapewa ukule haiwasaidii. Unakula unashiba, kesho umeshaitoa kwa choo. After hapo wananchi wanaumia, so wataki hiyo maneno. Fuateni timu Linda Mwananchi, hiyo ndo jina, hiyo ndo njia ya uzima, na hiyo ndo itawapeleka Singapore. Hii pande ingine ni pande ya kuwatumia, pande ya kupiga TikTok wakisema ati hawawezi bila power, ati wanataka power, mara weka mawe, ni kama tuko kwa mjengo. Watu wa Linda Ground, fanyieni Wakenya kazi, wacheni kununua Wakenya. Nimeona hadi mumenunua wa Somali kuleta kwa hiyo rally yenu, which means hawa viongozi team Linda Ground wamesha sense danger, wameshajua time yao ya kwenda nyumbani imeshafika. That's why wananunua watu kama omena hivi ndio wahudhurie hizo rallies zao. Kwa hivyo Wakenya msisahau, mkisahau mchague wale viongozi ambao wanawanyanyasa kwa hii serikali, mutaumia. Na hii ndio time nzuri ya kukomboa hii nchi. Baba alituachia demokrasi, kila Mkenya ajieleze na wananchi wapigie wenye wanataka kura. So Team Linda Ground, endeleeni kupiga mdomo, endeleeni kununua watu, lakini sisi tunajua ni nani tutachukua pale kwa debe. Alafu maneno ya mwisho, Madam Speaker, niliona Utumishi Girls venye iliungua, Mike Sonko alijitolea kwenda kusimama na hao wenye walikuwa Utumishi Academy. Alijitolea kwenda hospitali kuangalia wasichana wenye walikuwa wamechomeka kwa hiyo shule ya Utumishi Academy. Hiyo ni sawa, Mike Sonko, sikatai, lakini wewe kwani unapenda mtu akiwa anakaribia kukufa? Mbona wanasiasa mnakuanga na haraka ya kwenda kuona watu wakiwa hospitali wako karibu kukufa, lakini kama wako wazima muwasaidii? Hao wasichana wa Utumishi Girls kuna wenye school fees imewashinda kulipa. Ungeng'ang'ana walipie school fees, si kwenda kuona mtoto akiwa anaenda kukufa. Hiyo si uongozi mzuri. Kiongozi bora ni mwenye anakuhudumia ukiwa uhai kama bado uko mzima. Kwa hivyo Mike Sonko, wacha kutembelea watu wakikaribia kukufa. Hii si kura itafutu hivyo, saidia mtu akiwa uhai. Kwa majina ni hawa.